Rais, nikuhakikishia nikiwa hapa Kirinyaga, sisi watu ya Mount Kenya, hii ni serikali yetu. Sisi tuliamka mapema tukainvest kwa serikali ya President William Ruto. Nimesikia viongozi wengine wamepotea wakisema ati oh, sisi hatuwezi toka kwa serikali. Sisi tutoke kwa serikali tuende wapi? Sisi ni serikali yetu. Leo itoka hapo. Leo itoka hapo. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko. Mkifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua, tulimchagua. Tunaweza watu walio tulimchagua? Si sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali mia kwa mia, tuko ndani ndani ndani, na hii ni serikali yetu.
Naam, mtazamaji, huyo ni naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amewaka moto siku ya leo akiwa maeneo ya Kirinyaga, na unavyoangalia naibu rais Rigathi Gachagua ameongea akiwa na hasira sana na akitoa onyo kali kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaeneza taarifa za uongo kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba wale ambao wanaeneza taarifa kwamba yeye anafaa kuweza kubanduliwa kwenye nafasi yake wanafaa wakome sana kuendeleza taarifa hizo za uongo. Gachagua akisema kwamba viongozi wa eneo la Mlima Kenya wako ndani ya serikali na wakazi wa eneo la Mlima Kenya wako tayari kufanya kazi na Rais William Ruto. Kauli ya Gachagua inajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanashinikizwa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumbandua uongozini yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa Gachagua amefunguka siku ya leo na kuweka wazi kwamba sasa wale ambao wanaeneza taarifa hizo za uongo wanafaa waache kabisa, akisema kwamba yeye bado anafanya kazi na Rais William Ruto na lengo lao kama Kenya Kwanza ni kufanikisha maendeleo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye siku ya leo ameonekana kuwaka moto zaidi kuweza kuwashambulia baadhi ya viongozi ambao wanapendekeza hoja ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua.